William Ruto, don't complain about opposition. Ruto, don't complain. Usifungue hata mdomo kuongelelea mambo ya opposition. Usiongee mambo ya Kalonzo, usiongee mambo ya Rigathi Gachagua, usiongee mambo ya Matiang'i. Uachane na hao wanaume wafanye kazi yao. Ukikumbuka venye ulikuwa umetesa Uhuru Kenyatta, wewe Uhuru akichapa kazi, wewe ulikuwa busy kampeni juu ya magari. He, mpaka Uhuru anauliza unafanya kazi saa ngapi? Ulikuwa unazunguka kutoka 20, actually 2018. Afadhali Kalonzo na kina Gachagua na Matiang'i wameanza 1.5 years to elections. Wewe ulikuwa kutoka 2018. Hakuna wakati nimeona ukifanya kazi kama deputy president. You were busy moving mpaka ukapandikwa jina Tanga Tanga. Ulikuwa una Tanga Tanga. Ulimtesa Uhuru
Wadau na wadakuzi, kuna huyu political analyst anayefahamika kama Honorable Andrew ambaye ameenda mbele na kumwambia Rais wa Kenya William Ruto awachane kabisa na Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka na pia Fred Matiang'i. Hivi sasa aliweza kuresign katika kazi yake ya World Bank kuja humu nchini kuwania urais, na alienda mbele na kumwambia kwamba Ruto awachane nao kwa sababu pia yeye wakati ambapo alikuwa katika serikali ya Jubilee akiwa pamoja na Uhuru Kenyatta akiwa kama naibu wa rais, alikuwa akipiga kampeni pale hadi watu walikuwa wakimuuliza anachapa kazi saa ngapi, na ikapelekea watu kumunickname jina Tanga Tanga pale no, na aliweza kusema kwamba Ruto aliweza kuanza kampeni yake ya urais mapema sana kitu hapo 2018, na akaweza kusema kwamba Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua na Fred Matiang'i wameanza 1.5 years before the election. Kwa hivyo awachane na hao, na kama ni uoga na feel awacha wanaume wapambane, na kama akasema kwamba eti coming 2027 anaenda Sugoi. Na kabla tuweze kutazama video ya huyu kaka, wacha tuangalie some of the comments ambazo Wakenya waliweza kushare pale. Charity Kihara akasema hata tafadhali hawa hawako kwa serikali, yeye alikuwa kwa serikali. Na Kemani wa Mapiano asema ngoje aonjeshwe dawa yenye alitengeneza mwenyewe. Jailin, absolutely true, what goes around comes around. Munene wa Mutugi akasema atakimbizwa kama baiskeli ya kuibiwa. Aqua Cool na akasema you are wasting your time, he's going nowhere, atashinda na bado utachapwa umeze hiyo miwani. Pinches akasema alisema anataka a strong vibrant opposition. J-Boy Kenya alizunguka na hakuna mtu alimuuliza. Fred Kaigo akasema kweli mwambie he did that. Francis Maina, sure bro, that's true, is a tit for tat, fair game. Ng'ang'a Wamboi naye akasema wewe ni cousin pande gani? I love you cousin. And lastly kuna anaitwa Peterson, kama Raila alishindwa, whom are you? Guys, tazama video yenyewe na usisahau kusubscribe.
William Ruto, don't complain about opposition. Ruto, don't complain. Usifungue hata mdomo kuongelelea mambo ya opposition. Usiongee mambo ya Kalonzo, usiongee mambo ya Rigathi Gachagua, usiongee mambo ya Matiang'i. Uachane na hao wanaume wafanye kazi yao. Ukikumbuka venye ulikuwa umetesa Uhuru Kenyatta, wewe Uhuru akichapa kazi, wewe ulikuwa busy kampeni juu ya magari. He, mpaka Uhuru anauliza unafanya kazi saa ngapi? Ulikuwa unazunguka kutoka 20, actually 2018. Afadhali Kalonzo na kina Gachagua na Matiang'i wameanza 1.5 years to elections. Wewe ulikuwa kutoka 2018. Hakuna wakati nimeona ukifanya kazi kama deputy president. You were busy moving mpaka ukapandikwa jina Tanga Tanga. Ulikuwa una Tanga Tanga. Ulimtesa Uhuru ukafanya campaign ya 2022 tukiwa 2018. 4 years to elections. Nilikuona hata ukipandishwa juu ya mawilibaro, marege, vijana wanawekanga marege sijui nini, wanadunda dunda Ruto juu ya wheelbarrow. Ruto unazunguka mpaka unapatia watu majerikani, unapatia that's watering cans, unapatia watu rakes zile za kufanya sijui cleaning ya kutoa mauchafu.
Ruto, in the name of mama mboga na vijana wa bodaboda. Miaka 4 ulikuwa juu ya magari. Bado hata ukiwa president sahi bado uko juu ya magari. Lakini politics nayo umekuwa obsessed na politics. Hiyo obsession ya politics iko in you. Sasa chenye ulifanyia Uhuru Kenyatta ndio unafanyiwa sasa hivi. What goes around comes around. That's the truth. Ulifanyia Uhuru, lazima ufanyiwe hivyo. Sasa ukiona sijana Kalonzo alikuwa pale Ukambani na Gachagua, leo wako Voi. Wako Mombasa. Imagine kutoka Mombasa Trans Nzoia. Kutoka Trans Nzoia Kisii. Hawataki Gachagua hatakupatia nafasi ya kupumua. Mzee. Huyu is a man on a mission. Atakuhangaisha. Alafu kumbuka Raila, unajua Raila alikuwa anafanyanga siasa kidogo kidogo anapumua nini. Huyu Gachagua is on a marathon. Yeye unajua anaamsha Kalonzo. Kalonzo hakuwa active venye ameanza kuwa active sahi. Matiang'i hatakuwa active venye ameanza kuwa sahi. Huyu jamaa ako jikoni, huyu Rigathi Gachagua ni mjamaa ako active. Unasikia mpaka anaambia raia mtaamka saa ngapi kumtoa Ruto, kufukuza Ruto kutoka kwa serikali. Wananchi wanasema saa 9. Anawaambia saa 9 mtakuwa mmechelewa. Mtakuwa mmechelewa. Saa 9 mtakuwa mmechelewa. Ni saa 7. Saa 7 mtakuwa mmeamka saa 7. Najua umekuwa kwa siasa Ruto, lakini ya Gachagua hii opposition umepata tough opposition. Najua kuna hawa watu wa kwa comment section, hawa watu wa 10 bila break, hawa vigaragari hapa za viparaka zako hapa zenye zina kumarket hapa online. Wataanza kusema sasa opposition ni nini? Kama opposition si kitu, mbona mnaumia? Si mngeendelea kufanya kazi zenyu? Si mngeendelea kushughulika na kampeni zenyu? Gachagua atawapeleka kama ile baiskeli imeibiwa venye alikuwa amesema. Leo kumbuka ako Voi. Kesho atakuwa the same Mombasa. Kesho kutu. Alafu atatoka ataenda Trans Nzoia na hii timu yake. Wataenda Kisii. Song the country wide ni one term, one term. Ulianzisha, wewe beba msalaba yako bwana. Uhuru aliteseka sana ukiwa deputy president. Sasa hii wewe ni president, unateswa, unahangaizwa na mwenye mlikuwa naye kwa serikali. Hivyo ndio kuko. Wakenya nitawaambia ukweli. Ukweli wa maneno na msifunge masikio. Mkae jonjo, mnisikize to the end. Na wewe kama hutaki kunisikiza, enda sikiza Kasongo kule. Kuna jambo hapa nataka muone venye hii maneno inaendelea kutrend in the country. William Ruto alikuwa amepanga wabunge kutoka Ukambani. Wakakutana kule State House. Wamekaa chini, wameongea, wamepanga venye wataingia ground, pesa zimepeanwa hapo, zimebadilishana mikono. Unajua timu Riggy G na Kalonzo Musyoka na Cleophas Malala na huyu kijana anaitwa Methu, akina Kibagendi. Hii timu iko na quick thinkers, eh? Think tanks, quick guys in thinking.
Wadau na wadakuzi, Rigathi Gachagua amewashangaza wengi kwa sababu jinsi ambavyo amekuwa akimobilize watu inaonyesha kwamba he was a good student wake Ruto.